Ndugu wa Tanzania, kwa niaba ya uongozi wa Patrick Mission High School iliyopo Dar es Salaam na Paradise Mission iliyopo jijini Mbeya, tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kipindi ambacho Tanzania ilikuwa inamhitaji sana na wananchi walikuwa wanamhitaji sana na hata dunia ilikuwa inamhitaji sana. Tukumbuke kwamba Rais Magufuli ni baadhi ya viongozi nadra duniani ambao wanazaliwa mara chache duniani. Kwa hiyo sisi tumeshtuka na tuungane na Watanzania wengine kutoa pole za rambirambi kwa Watanzania wote, familia, ndugu na jamaa. Watanzania wote tuko kwenye majonzi makubwa, ni msiba mzito. Mungu ametupa mtihani, lakini Mungu huyu anapotupa mtihani anataka tuendelee kuwa jasiri. Niwaombe Watanzania, kipindi hiki ambacho tunamwenzi rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, tuyatende yale mema ambayo rais wetu alituasa. Kipindi chote alikuwa anatuasa kumtanguliza Mungu mbele. Watanzania alituasa muda mwingi sana kumtanguliza Mungu mbele. Rais Magufuli hakuamini nje na kumwamini Mungu. Ninaamini anakoelekea ameenda salama na atapokelewa salama na Mwenyezi Mungu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Rais Magufuli amekuwa ni mtu wa vitendo. Rais Magufuli amekuwa ni mtu wa vitendo, amekuwa ni mtu wa matokeo. Ni rais wa matokeo. Kwa muda mfupi ambao amehudumu rais, tumeona nchi ilivyobadilika kwenye sekta mbalimbali. Sisi watu wa elimu ametupa funzo kubwa, kwanza kwenye kusimamia taaluma bora, pili kuhakikisha kila taaluma inayotolewa inakidhi viwango vya hali ya juu. Kwa miaka yote ambayo Rais Magufuli ameongoza nchi yetu, ametupa mabadiliko makubwa kwenye elimu. Ameboresha miundombinu ya elimu, ameboresha maslahi ya, ameboresha mikopo ya wanafunzi, kwa maana ya watoto wa maskini wamefaidika sana kipindi cha Rais Magufuli. Lakini tunafahamu kwamba Rais Magufuli ndio aliyeasisi mfumo wa elimu bure kuanzia alipoingia awamu yake ya tano. Hii ni zawadi tosha kwa Mungu kwamba Rais Magufuli amewaacha Watanzania akiwa wameelimika, lakini amewacha Watanzania wakiwa wanasoma, ameacha Watanzania wakiwa na uelewa mkubwa katika masuala mbalimbali. Lakini alitufundisha kwenye maamuzi. Rais Magufuli alikuwa anafanya maamuzi bila kuyumba. Ameyatekeleza hayo na tumeyaona kwa vitendo. Niwaombe Watanzania, kipindi hiki ambacho tunaomboleza kifo cha rais wetu mpendwa, tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa na moyo wa kusubiri mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya yote ni mapenzi ya Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi duniani ni chache na zimejaa mateso, zimejaa shida. Ndio maandiko yanavyotuambia. Sisi sote tuendelee kumwombea Rais Magufuli anapoenda huko, Mwenyezi Mungu ampokee na ikiwezekana ampokee na amweke mahala pema peponi. Haya yote yatawezekana tukiendelea kuungana Watanzania na tuendelee kuwa taifa moja na tuendelee kumwenzi Rais Magufuli kwa vitendo. Alituasa kufanya kazi, tukafanye kazi. Kipindi hiki chote ni kipindi cha kusoma yale aliyotuasa Rais Magufuli. Ninawashukuru sana. Patrick Mission Paradise Mission itaendelea kumwenzi kwa vitendo na hata kwa fikra. Rais Magufuli amefariki, lakini fikra zake zinadumu. Watu wa namna hii huwa hawafi kwa sababu mawazo yao yanaishi milele. Tunaamini hatutamuona kwenye sura, lakini tutamuona kwenye matendo na fikra zitaendelea kudumu. Mungu aibariki Tanzania, Mungu atubariki Watanzania wote. Mungu ilaze mahala pema peponi roho ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Amen.